Ukishaona unaitwa mwanaume wa shoka katika jamii ambayo inakuzunguka, basi ujue wewe mchango wako kwenye jamii ni nguvu zako tu, hata ushauri hawawezi kukuomba. Sasa hapa nimekuletea jengo zuri la kisasa. Kama utafanikiwa kujenga jengo hili hapa, sahau kabisa kuitwa mwanaume wa shoka. Hili jengo lina jumla ya vyumba vitatu vya kulala. Vyumba viwili ni self self, kwa maana kila chumba kina choo ndani, lakini chumba kimoja ni cha kawaida ambacho ni single. Sawa, chumba hichi pamoja kwamba ni single, kiko karibu sana na choo cha public. Sebule ipo, dining, jiko pamoja na store. Na kwa idadi ya tofali hapa zinaenda jumla ya tofali za blocks 3,000 kamili. Kwa wale wanangu ambao wanapenda sana kutumia tofali za kuchoma au wale ambao wanapatikana maeneo ambapo zinapatikana tofali za kuchoma, basi wao waandae tofali 10,000 katika ujenzi wa hili jengo. Idadi ya bati of course very interested, na ni kitu ambacho kinavutia sana kwa kutazama. Ni bati 60 za futi 10 na mbao za kenchi ni 120. Vile ambavyo unaweza kutazama katika picha za muonekano, hasa kwenye ile ya mwanzo niweze kukuonyesha, ndivyo ambavyo jengo litakamilika na litakapokuwa linaonekana, na idadi ya bati zitakuja ni hizo hizo, kwa sababu kila kitu kina mahesabu yake, kila kitu kina vipimo vyake. Ukiangalia mpangilio wa hili jengo, mtu atakapoingia katika hatua ya kwanza, watu atakutana na dining. Kwa hiyo atamalizia na dining, then atafika sebuleni, na baada hapo vyumba vitaendelea hapo. Kwa nini tumetengeneza ramani ya namna hii hapa? Kwanza tunajua kuna baadhi ya watu wana viwanja ambavyo ni vyembamba, lakini familia zao haziwaruhusu wao kupata majengo madogo. Kwa hiyo kwa sababu hicho kitu nacho kipo, kila kitu kipo of course. Kitu hicho kipo, basi tumeweza kuzingatia kwa kuhakikisha kwamba tunapata jengo la namna hii lenye mpangilio huu ambalo linaweza likakupa muonekano mzuri, lakini pia likakupa gharama nafuu au gharama ambayo ni rahisi kwenye ujenzi wake. Sawa, kama utatumia tofali za kuchoma kwenye hili jengo, basi litakupa gharama nafuu zaidi. Mara nyingi nimekuwa nikiwaambia kuna gharama nafuu halafu kuna gharama nafuu zaidi. Kwa hiyo kama utatumia tofali za kuchoma kwenye ujenzi wa hili jengo, basi jua utapata kutumia gharama nafuu zaidi. Ukiangalia veranda yetu kwa upande wa mbele, unaweza ukajenga hata kwa tofali ikainuka, sio lazima uipige zege. Kama unajua kabisa bajeti yangu mimi ni ndogo, hii unaweza ukachapa tofali. Lakini kwa wale ambao wanataka kujenga majengo katika namna ambayo ni ya nafuu, of course kutumia tofali za kuchoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mnatakiwa kuhakikisha kitu kimoja. Baada ya ujenzi wako unatakiwa kuhakikisha kwamba una cover ukuta wako, sawa, unapiga lip. Wengi wamezoea kuzungumza kwa lugha hiyo hapo. Ukishamaliza kupiga lip ule ukuta umeukava, basi unakuwa umelifanya jengo lako kuwa imara, pengine zaidi ya yule ambaye alijenga kwa kutumia tofali za blocks. Hizi ni tips au ni namna ambazo wengi hawawezi kukwambia, wengi watakuficha, wengi hawataki ufahamu hivi kwa sababu wanajua ni biashara itaharibika. Lakini mimi nafanya hivi kwa sababu of course kitu ambacho ninachokifanya mimi ninahusika na ramani peke yake, kwa sababu sihusiki na ujenzi na nini. Kwa napenda sana kila mtu ambaye atakayekuwa amepata ramani kwangu, basi vitu vingi sana kuhusiana na ujenzi apate kuvifahamu katika namna ambayo inakuwa ni ya uhalisia. Lakini pia akishajua vitu vingi itamrahisishia yeye katika kuhakikisha kwamba jengo lake analimaliza kwa wakati. Mtu akimaliza jengo kwa wakati anaweza akapanga sasa kujenga jengo lingine, pengine akarudi kwetu pia tukamtengenezea ramani nyingine. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho sisi tunakitazama zaidi. Lakini pia wale ambao wamekuwa wakiuliza maswali kwamba jengo kama hili litatumia gharama kiasi gani mpaka kukamilika, nao pia huwa napenda kuwajibu. Gharama za ujenzi huwa hazifanani, na ukitaka kudanganywa basi endelea kuuliza swali hili hapa. Mtu anaweza kukutajia kiasi ili mradi tu uingie mkenge, umpatie pesa yake ya ramani, then aweze kupita hivi. Utakachoenda kukutana nacho utajua wewe. Kwa hiyo hicho huwa sisi hatufanyi, na mara nyingi sana tunapenda sana kuwa karibu na wale ambao tunawapatia ramani. Hata kama kuna changamoto imetokea site, kuna kitu ambacho fundi hajakielewa, basi simu inapigwa na sisi tunapokea simu ya mteja kuhakikisha kwamba tunamsaidia, ili tusiweze kuhakikisha kwamba tunakukwepa, basi tunahakikisha tunakwambia ukweli, wewe uchague ni nini ambacho unatakiwa kufanya kwa wakati huo.